Vyanzo vya mapato, lakini pia tusimamie ukusanyaji wa taarifa zinazohusu mapato yetu, sababu wakati mwingine tunakuta taarifa tulizonazo mnabaki nazo katika ngazi fulani, lazima zitoke, zitengenezwe. Na ili rasi nakwambia, baada ya muda mfupi tukimaliza hapa, kutana na wakurugenzi, pitieni taarifa za mapato ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kila manispaa na tuangalie kwa nini sisi tumeshuka, na kama tumeshuka, tumeshuka kwa vigezo gani, na hivi vigezo vilivyofanya tukashuka ili Dodoma ikapanda ni vigezo gani? Haingii akilini ya kwamba sisi kweli tukazidiwa. Kuombe sana rasi, anza na kitengo cha ardhi. Kitengo cha ardhi yangu ya mkoa kina migogoro mingi ambayo hakijaweza kutatua. Wapo tu, yuko mkuu wao wa idara yule, nafikiri utafahamu, yuko pale pale ofisini kwangu. Ni mzigo, ni mzigo. Tena ni mzigo nafikiri wa misumari. Anaingilia huku anatokea huku. Nikikwambia tu tulivyoitisha migogoro ya wananchi waliodhulumiwa na kunyanyasika katika haki zao, waliokuja pale ofisini ni zaidi ya watu 10,000 na kitu. Lakini idadi ya migogoro ilikuwa ni mingi kweli, lakini namba moja inayoongoza ni ardhi. Na mpaka dakika hii ninavyoongea, kitengo cha sheria kilifanya kazi ya uchambuzi kuona hii migogoro ya kiafya, hii ni ya kiutumishi, hii ni ya ardhi, ni ya wapi. Wakafanya uchambuzi wote ukakamilika. Baada ya pale ikabidi tukabidhi kila idara ikimbizana na mambo yake. Mpaka ninavyoongea hivi sasa hakuna majibu. Mkuu wa idara anaingilia huku anatokea huku, anaingilia huku anatokea huku. Na mbaya zaidi nikaja kugundua kwenye idara hiyo hiyo, badala kuwa sehemu ya kuwasaidia wananchi, wao wanachukua zile nyaraka za mwananchi ambaye ndio mnyonge na ana haki zake, wanamtafuta yule tajiri, wanakubaliana naye, wanambadilishia yule mnyonge, anakuwa hana haki, tajiri anapata haki. Sidhani kama ndivyo tulivyotakiwa kufanya. Na watu wengine nawaambia, unaweza kumkwepa Rais Magufuli, lakini jicho la Mungu huwezi kulikwepa. Lazima tuwatumikie wananchi na tuhakikishe tunakwenda vizuri. Kwa hiyo ni moja ya idara ambayo naomba ukaipange vizuri. Ukaipange vizuri. Na pia kwenye idara hizi kuna changamoto ya takwimu za uongo. Usipokuwa makini unaweza kukuletea taarifa tu hapo kasoma. Unajua katika upande wa elimu tumefanikiwa 1 2 3. Hakikisha taarifa wanazokupa hawa wasaidizi wako umezi cross check kadiri iwezekanavyo, ili unapompa mkuu wako wa mkoa. Mimi nimeshapewa taarifa za uongo zaidi ya mara 7. Mwenyekiti wa chama anajua, na hata ukienda kwa makamu wa rais anajua. Ilifika kipindi nikawa nikipewa taarifa na rasi sisomi, kwa sababu unapewa taarifa ukiingia nayo kwenye public ukiisoma hivi, mtu mmoja anakunongoneza, hapana, hizo takwimu umekosea. Kwa mfano, kuna taarifa nilipewa ya World Bank kwamba ametusaidia kujenga kilomita za barabara zilizotajwa kwenye taarifa zangu, tuna zaidi ya kilomita za ziada 12. Na watu wa World Bank wako kwenye kile kikao. Sasa wananongonezana, hizi kilomita 12 mpya zimetoka, nani katoa fedha? Ni sisi tume wewe. Kumbe mtu kakuku tu taarifa akakupatia. Kwa hiyo ni vyema pia jambo la taarifa unazopewa rasi uhakikishe unazicross-check mara kwa mara. Eneo jingine ambalo naomba ulitazame kwa jicho la pili, sekta ya biashara. Sekta ya biashara bado tuna changamoto. Tuna changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Rais katoa maelekezo, Waziri Mkuu katoa maelekezo, waziri wetu wa TAMISEMI katoa maelekezo, lakini bado kuna ukakasi. Bado kuna ukakasi. Hatuoni spidi inayotakiwa. Na kwa jiji la Dar es Salaam kwa mfano tu rasi, mkoa wetu huu unapaswa ifike hatua angalau kuna one stop center. Mfanyabiashara anapotaka kufanya biashara, anapoenda kwenye manispaa zetu, hana sababu ya kuhangaika kutafuta vibali vya biashara zaidi ya miaka miwili. Leo atafute kibali cha TFDA, kesho atafute kibali cha TBS, kesho kutwa atafute kibali si cha manispaa, kesho kutwa aende wapi? Unakuta kwenye duka mtu amepanga leseni karibia 8 na amechukua miaka miwili akiwa anahangaika na vibali. Haya ni mambo yaliyopitwa na wakati. Makao makuu inahama kwenda Dodoma. Na kwenda kwa Dodoma manake sisi nabaki kuwa ni jiji la kibiashara. Lazima jiji hili tujipange vizuri, tufacilitate kwa haraka iwezekanavyo ili wananchi waweze kufanya biashara. Sisi mpango wa upande wa pili wa vyombo vya ulinzi na usalama tunaendeleza swala la kamera. Tumeshafika hatua nzuri kuhakikisha jiji letu la Dar es Salaam linakuwa na kamera. Likishakuwa na kamera tunaongeza muda wa kufanya kazi na patrol pia inakuwa ni kubwa zaidi. Hasa tutakapofika huko manake ni biashara itakuwa masaa 24. Kama kuna miji isiyo lala, kwa nini Dar es Salaam tunalala wakati bandari inafanya masaa 24, airport inafanya masaa 24, kwa nini?